Nikukaribishe rasmi uwanja ni kwako sasa Mage, karibu sana, one of our brand new and amazing managers in the house. Karibu sana Margaret, the floor is yours.
Thank you so much. Unanisikia?
Yes, nakusikia vizuri kabisa.
Okay, kwa majina naitwa Margaret Chilato and kwenye marketing plan ya Forever mimi ni recognized manager and nimekuwa kwenye biashara kwa takriban 8 years now and I'm forever proud. So kwanza Merry Christmas to everyone. Yeah, so can you see my screen?
Yes, perfect kabisa. Na wewe pia tunakuona hapo una shine vizuri kabisa.
Okay, thank you. So my tonight's topic ni namna gani unaweza ukajenga biashara yako in 10cc active. Mi binafsi nimekuwa nikijenga biashara yangu kwa 10cc active for almost like I'm going for my third year right now. Nakumbuka nilianza kipindi cha corona. Yeah, so now almost like going for 3 years right now. I've been doing that. So I'll be sharing namna gani nafanyaga biashara yangu and huko mbeleni pia mtapata chance ya kujua zaidi, and kama kutakuwa kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na swali ataniuliza mwishoni kabisa. Yeah, so kwa kuanza kabisa, you can see the slide hapo, kuna mtoto anapanda ngazi. So tonight's topic sio kwa mtu ambaye tu anafanya 5, hata kwa mtu ambaye ana 0 cc sasa hivi kwenye system. Zimebaki siku 6, I mean almost like siku 5 sasa hivi mpaka tumalize mwaka, but still process ambazo utazifanya sasa hivi, hatua utazozifanya sasa hivi zitatabiri Januari yako itakuwaje. So hii training inamhusu kila mmoja, haijalishi una how many CC sasa hivi. Yeah, so mafanikio ni collection ya vitu vidogo vidogo unavyofanya kila siku, na ningependa kushare namna gani unaweza ukaijenga hii biashara yako kwa kufanya 10cc active monthly kila mwezi. Lakini sasa ili uweze kuconnect vizuri na hii 10cc, there are two things inabidi uwe navyo. Cha kwanza kabisa ni malengo. Yaani I'm sure kila mtu yuko kwenye biashara kuna vitu ambavyo anatamani aweze kuvismash, na tunatofautiana na malengo. Pengine kuna mtu mwingine anatafuta ada, mwingine anatafuta rent, mwingine anatafuta namna gani anaweza akaanza kujitegemea, lakini lazima uwe na vitu ambavyo vinakupush daily. So inaweza ikawa labda ni lengo la kumove level, labda umekuwa umestuck kwa level fulani kwa muda mrefu, so unahitaji na wewe uanze biashara yako iweze kumove up, au pengine you want to save some amount of money, kuna vitu ambavyo unataka uvifanye ndani ya hiyo savings zako, au pia inaweza kawa una lengo la kununua kiwanja au una lengo la kununua gari au una lengo la kununua whatever the case, lakini ili uweze kuconnect na hizi 10cc active lazima uwe na malengo ambayo yanakupush wewe binafsi. Lakini kitu cha pili ni mindset. Mimi binafsi kila nikiamka asubuhi huwa nina attract orders, yani nasema leo nitauza, yani like tayari nimejiwekea kwenye mindset kwamba today I have to sell, ije jua ije mvua inabidi niuze. Na kuna hiki kitu kinaitwa law of universe, yani hiyo universe inakusikiliza, whatever you think in your head lazima kinatokea. So unapoamka asubuhi pia jitahidi sana uweze kuattract, yani usifikirie negativity. Lazima hata umeamka hauna hata hela hauna chochote, lakini you have to attract things, yani ujione kama hivyo vitu vinakuja in your mind. Hii pia itakusaidia sana kwa sababu no matter what comes along the way haitokusumbua sana. Lakini pia kuna ile mindset, yani you have to have a very right mindset na your mind has to be very positive, yani don't accept negativity. Hata kama umeamka asubuhi ukapewa habari mbaya ukaamka into a very bad news, jitahidi sana yani umeweza kumaintain hiyo positive mindset along the whole day, yani isikutoe nje ya mstari, kwa sababu kama ukianza siku vibaya, labda umeamka kwa majonzi au umeamka kwa anything that is bad, automatically your day itaenda vibaya. Lakini usikubali ile hali ikuingie ndani mwako ikatae ile hali. So You have to have a right mindset. Lakini pia katika vitu ambavyo ni muhimu, yani unabidi ujiwekee kichwani mwako, giving up is not an option to you. Yani no matter what comes along the way, no matter unachopitia sasa hivi katika hali gani, haijalishi unapitia nini, lakini giving up isiwe option kwako. Yani hakuna kukata tamaa along the way, haijalishi challenge yoyote unayopitia. Lakini sasa kuna watu wengine wanaweza wakajiuliza hii 10cc ina maana gani? Mwingine anaweza kaona kwa maana mengine inaweza kana maanisha ni kwa mtu wa level ambayo ni assistant supervisor ni sawa natengeneza milioni 2, na hiyo ni average, on average, though mtu anaweza akatengeneza zaidi. Hii nimechukulia tu mfano kama mtu ni assistant supervisor leo hii anataka kujenga biashara yake kwa kufanya 10cc, kichwani mwako inabidi ujiwekewe ni sawa sawa na thamani on average kwa mwezi unatengeneza si chini ya 2,200,000. Sasa hii 10cc unaweza ukaifanya sio zile team bonuses, yani ni wewe, sio, haimaanishi ni wewe na timu yako nzima. Hii ina include your personal CCs na new distributor, kwa wale watu hapa ambao utaingiza kwenye biashara. Ndio maana hiyo 10cc active. So it's you na watu wako wapya. And sasa ili uweze kuijenga ujenge foundation nzuri kwenye kujenga hii 10cc yako, inabidi ujifunze kubalance both sides, kwenye upande wa kuingiza watu kwenye kurecruit, lakini kwenye upande wa kuretail. Kwa mfano unaweza ukajiwekea strategies katika hizi 10cc zangu, nitajitahidi niweze kusponsor watu wawili kwa CC mbili, lakini hizi sita nitauza. Inaweza kawa kwa design hiyo, which is good money pia. Au unaweza ukasema katika hizo 10 nitazifanya CC tatu, CC saba nitauza. Ama ukasema mimi nitasponsor CC tano, CC tano nita retail. So unaweza ukaivunja katika njia tofauti tofauti, lakini jitahidi uweze kubalance kwenye hizo 10, lazima pia usponsor either ni mtu mmoja au watu wawili, they have to get into your business ili biashara yako iweze kugrow. And sasa kwenye upande wa activities, kwa mfano kwenye upande wa kurecruit kuna njia mbalimbali for which hapa kwa upande wangu naweza nikashare njia tatu ambazo nazitumia. Njia ya kwanza ni kwa kutumia prospecting messages. Unaweza ukawa unatumia kwa njia ya kutuma messages kwenye Facebook ama kwenye Instagram. Kuna message ambazo umeziset, so unaanza ku DM wale watu unawatumia, au unaweza ukarun matangazo ya kuprospect. Unaweza uka create a very good poster ambayo isiyo na maneno mengi, uka create curiosity in such a way uka attract ile traffic yako, watu kwa wanakutafuta individually. Ama unaweza ukaifanya kwa njia ya face to face, umekutana na mtu mahali mka exchange numbers, then you get your prospect, then unajaribu kushare naye kuhusiana na biashara. Sasa jukumu lako kwa huyu mtu ambaye utamuingiza kwenye biashara, jitahidi sana ili huyu mtu aweze kukaa kwenye hii biashara. Lazima wewe kama kiongozi, as a leader, you need to teach this person on how to sell and also namna gani ya kuweza kuingiza watu. Sawa? 'Cause kumbuka umekuja kushare naye kuhusiana na namna gani anaweza katransform maisha yake. Kwa hiyo wewe as a sponsor, it's your responsibility to help this person aweze kuuza. Of course at first utainvest muda wake mwingi kuweza kumfundisha ili aweze kumaster vitu, lakini baadaye pia unabidi ujaribu kumfundisha namna gani anaweza akaingiza watu wapya kwenye biashara yake. So hapo ni mfano wa post ambayo mi naitumia kwenye upande wa kurun ads kwa mfano. Of course unaweza ukatumia njia ya kutuma hiyo prospecting messages, lakini unakuta kuna muda mwingine we are not consistent na namna gani we can send messages. So in order for you to simplify your work, unaweza uka create a very good poster ambayo ina maandishi. So you can see on screen nimeshare hiyo namna gani naweza nikam attract mtu akaja, sijazungumza anything about Forever. So nikarun tangazo, na tangazo mimi budget huwa naweka $2 tu per day. So naweza nikasema right, for right now na run for a week or 2 weeks. So napata a lot of messages ambazo zinakuja direct on my DM. So mimi kazi yangu, kuna message ambazo nimezicreate, mtu akija DM kuna message ambayo inafuata, then baada ya hapo nahakikisha huyu mtu anakuja WhatsApp, anahakikisha ananisave ili aje na WhatsApp nishare naye kuhusiana na biashara. So after there Nitamtumia video, atasikiliza. Baada ya hapo ataniambia, nitataka kujua feedback, ameonaje biashara na nini ambacho amekipenda. Kwa ikiwezekana naweza nikapiga simu au nikapanga naye appointment, nikaja nikaonana naye zaidi. Yeah, so this is applicable for both. Either ni mtu yuko Dar au nje ya Dar, pia ni vizuri pia kwanza kujenga biashara hata kwa mtu ambaye yuko mbali, hata globally. Like right now, mimi nina tangazo ambalo na run hapa Tanzania, but also I'm running a country called Namibia. So I have a lot of prospects ambao wamekuja kwa kupitia kurun tangazo. Tangazo langu halina wiki, lakini I have over 100 people tayari wameshanitafuta. So ni kazi yangu sasa kwanza kuwafanyia follow up hawa watu. And kwenye upande sasa kwa retail, kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Binafsi mimi natumia hizi njia tatu. Njia ya kwanza ni kwa kurun matangazo. Sasa kwa kurun matangazo inanisaidia sana kunipa leads ya watu wengi, lakini pia at the same time unabidi uwe tayari kuinvest hela kwenye haya run matangazo. Okay, at least on a budget of 100,000. Ikishindikana kabisa, at least a half of it, 50. Mtu anaweza kaanza 50, lakini hiyo 50 anaweza kanaongezea hela kidogo kidogo, lakini ajitahidi. Kama mtu ana uwezo wa kupata 100K, it's good, kwa sababu pia inampa watu wengi, na tangazo linaweza ikarun hata kwa, it depends na budget ya siku, inaweza ikarun hata kwa wiki, it depends umeset shilingi ngapi. Lakini at minimum mimi I advise someone to run tangazo at least aweke at minimum, kama akishindwa kabisa basi $5 in a single day, kwa sababu kumbuka utapo run tangazo Instagram wanakuwa wanaangalia like kuna mwingine amerun tano $5, mwingine amerun 2. Of course mwenye $5 atapelekewa watu wengi kwa kucompare na mtu ambaye amerun kwa dola 2 kwa siku. So at minimum at least $5. Kama unaweza kuweka $6, it's good. $10 is good. Depends on how you can afford that. Lakini sasa muda mzuri wa kuweza kurun tangazo ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 ya mwezi. Why at this time? Kwa sababu utapata watu wengi na watu wengi watakuahidi end of month. Umeelewa? Though utabahatika, unaweza ukabahatika watu ambao wakanunua at the mid of the month, it's fine, lakini wewe jichukulie kwamba hawa watu ambao wanakuja, usijiwekee expectations sana kama utanuza hapo hapo. Wewe jiwekee expectations, maybe they might buy end of month or the coming other month. Sawa? So the other thing kwenye ku create hizi ads, mimi zamani I used to operate kwa njia ya WhatsApp, yani kwamba ninaweka link ya WhatsApp, so watu wanavyokuja kwenye my WhatsApp mimi ndo naweza kuattend. Sasa nikaja nika realize kwamba wale watu wanakuja wengi na sometimes messages zinakuwa nyingi and unashindwa kuwajibu wateja kwa wakati. Sometimes unaweza ukamsahau mteja. Kwa hiyo nikaja nika realize a simple way for me to be able kuattend hawa watu ni kuwaingiza kwa njia ya group. So kwenye tangazo langu naweka mfumo link ya group ya WhatsApp, ambapo ile group ya WhatsApp sasa hapo inategemea na market ambayo na run, na naweza nika mix gender ama nikaweka one gender. It depends na the topic ambayo nimekuwa nime run tangazo kwa muda huo. So kwa mtu ambaye pia anaweza akachagua hiyo option ya kurun kwa njia ya magroups, kwa sababu pia groups ina save time pia and inakuwa una uwezo wa kutuma messages nyingi, yani message ikawa delivered kwa watu compare to ukisema utume message kwa au ushare messages kwa wateja wako 100 in the same time, unless maybe you're using application ya, I mean, unatumia simu ya Android ambao kuna uwezo ya application ambao unaweza ukawa unatuma messages zinawafikia watu kwa muda mchache, lakini with iPhone inakuwa ni ngumu kidogo. So mimi I use mostly hii WhatsApp group kuweza kuattend wateja. Then baada ya hapo you need to add value kwa hao watu. Yeah, you need to add value. The only way uweze kumretain mteja wako. Kumbuka lengo kwenye Forever sio tu unamuuzia mtu anaondoka au ana disappear. It's not a one time thing. Kumbuka lengo letu ni kutafuta wateja ambao wanajirudia mara kwa mara. So wewe binafsi unabidi pia uwe na good customer care na una add value kwa wale wateja. It's not about just sharing about the products, lakini unaweza kuwa una share some tips ambazo yule mteja Akawa sasa amevutiwa na huduma yako in such a way unaweza kumretain hata kama ikatokea mtu mwingine amekutana na ads mahali, si rahisi yule mteja kuweza kuhama kwa sababu customer care unampa inamridhisha. And sasa baada ya hapo, kwa mfano kwa njia ya magroups, you need to at least kwenye group moja lisio na watu not less than 250. Kwa hiyo kama kuna mtu mpya ambaye ana run tangazo, ili ipe possibility ya wewe kuweza kurun tangazo, huwa mtu namwambia kwamba ajitahidi group lake li at least na watu 250, kwa sababu kuna wengine wana expectations kwamba akirun tangazo akipata watu 10 anaweza akauza kwa watu hapo, lakini kumbuka this is numbers games, sio kwamba kila mtu atakuja hapo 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 atanunua. Kuna watu wengine anataka kujua huyu mtu anaofa nini, what's new about this person, anaofa knowledge gani. Kwa kuna watu huwa wanasoma kupitia unachowapa elimu kwenye kupitia ma groups. So at least have a group not less than 250. Sasa ukiwa na watu not less than 250 in your groups, assume una groups tano. Groups tano ukizidisha watu 250, though siku hizi WhatsApp group inaweza ukaoperate even more than 250. Lakini mimi nimefanya tu assumptions, una magroup matano, maybe group moja ni kuhusiana na afya ya uzazi, group lingine linahusiana na masuala ya joints, group lingine linahusiana, depends na topic ambayo unatoa elimu. So if you have five groups, una uwezo wa ukawa na watu 1250, for which assume katika kila group at least kila mwezi. Kwa mfano kama wewe unauza bedroom pack, labda soko lako ni bedroom pack, ambalo hilo bedroom pack lina almost 0.51 cc's. Ukisema uuze aloe vera gel, maca na aji ni 0.5. Ina maana kama kila group linakuletea wateja wawili, ina maana kila group haukosi cc moja from that group. So this means katika five groups una uwezo wa kutengeneza 5 cc. Nimefanya assumptions tu ya watu wawili, lakini you can even get more than that. Na sometimes labda group moja likakuletea mteja mmoja au group lingine likaleta wateja wengi. Hiyo ni assumptions ambazo nimezimake, lakini haukosi. Ukifanya kwa staili hii hauwezi ukakosa watu wawili each every month, kila mtu akanunua bedroom pack. But ukirun kwa njia ya magroups inahitaji a lot of commitment. A lot of commitment na maana gani? Yaani inabidi wewe kama ndo admin wa ile group, you need to add more value. Ina maana wewe unabidi ujinoe, uwe una share tips kwenye ile group. Sawa? It's not about only products, you can share tips kuhusiana na labda mtu kutumia maji, mtu kufanya mazoezi, umuhimu wa kula matunda au umuhimu wa vitamin fulani. Share that value every day. Na mimi most cases huwa na share mara mbili kwa siku. Naweza nikashare asubuhi na nikashare jioni, ambayo asubuhi inaweza labda ikawa, it depends na muda ambao unaamka, inaweza ikawa ni saa 1 au saa 2, lakini jioni at least saa 12. Na lile group unaweza ukawa umelifunga kwa muda ili ku avoid zile conversations, alafu labda kuna muda unawapa space pia, unaweza ukawa unalifungua group ili ilete some interactions. Na huwa wana set specific messages ambazo watu wakiingia kwenye group anajua utaratibu wa hili group, somo linatolewa muda fulani, hili group liko specific kwa ajili ya kutoana na elimu. Kwa whoever is going to go against the groups anaweza either akawa eliminated, akaondolewa kwenye group. Yani inakuwa more in a professional way, in such a way hata ikatokea mtu ametuma something bad kwenye group, unakuta hata wale members wa group wana complain kwamba jamani, tulipewa utaratibu ni hivi na hivi na hivi. Or if you run in a professional way, utajikuta hata watu ambao wako kwenye group wanakuheshimu, they respect you, they even sometimes call you a doctor, sababu the value ambao wanapata kwenye group wameridhika nayo. So ukiwa una run ads kwa mfano, nimetoa sample hapo ya tangazo. Naonaga most cases watu huwa wana run tangazo, mtu anaweka lengo la ile page yake ipate more profile visits, lakini with me I normally keep hii option number 2 ambayo I want to get more website visits. Hii kama na run tangazo kuhusiana na masuala ya kuuza, yani it's like I want to retail, kwa na run kwa design hiyo, ambayo hii website visits, hii ni link ya WhatsApp ambayo watu wanaweza wakaingia direct in WhatsApp group. Unaweza karun tangazo, wanaingia kwa njia hiyo. Lakini kwa njia ya kuprospect huwa I go for option number 3 ambayo ni hiyo ku receive more messages. So they come direct in my Instagram DM, ambayo hiyo DM inanisaidia pia kuwachuja wanavyokuja WhatsApp, at least unajua huyo mtu anakuja kwa design gani. Kwa hiyo kuna maswali huwa naweza nikamuuliza, nikamhoji, then namwambia aje direct on my WhatsApp. So kwa njia ya kuretail, I choose option number 2 ambayo ni hiyo website visit, lakini kwa njia ya kuprospect natumia hiyo option ya more messages. And sasa unaweza ukatumia njia nyingine tofauti tofauti, kwa mfano WhatsApp status. Yeah, make sure every day you share something in WhatsApp status.
Halina kazi. Hata mkitaka kulitoa.
Usikae dormant, yani kwamba the whole day hujapost anything. Kumbuka it's
Bye bye.
Bye bye.
Bye, Yasi.
Bye bye.
Bye bye.
Umefreeze.
Unashangaa amefreeze ghafla. Jamani Yasi. Bye bye. Wewe usiku mwema.
Haya, Shem, thank you.
Sorry, nani.
You have to give the phone to Kakaladi. Give the old phone to Kakaladi. Where is King with it? Yeah.
Bye. Bye.
Okay, so you can also operate kwa kushare something on your WhatsApp status. Yeah, so make sure every day you post something. Sio una post kama Biblia. Kuna watu wana post status zao in such a way you can't even view. Assume wewe una view something on the TV and every day kinaonyesha kitu kile kile. So don't post vitu vingi sana on status. Unakuwa unatoa watu out of the line. You can share something like unaweza ukaweka labda 3 post or 4, it depends na unashare nini, lakini story yako kwenye star WhatsApp inatakiwa isiwe ndefu sana. And also you can share via Instagram stories, kwa sababu you never know, kuna watu huwa they don't follow you, they don't like your post, lakini wanakufuatilia kupitia your stories. So you can share something kupitia your Instagram or even Facebook. And also another platform mimi natumiaga Zoom Tanzania. It's an online platform ambao unaweza kuwa una post your products, inakusaidia kupata leads. So watu wanakuwa wanakuja direct in your WhatsApp. And also natumiaga hii advertising da na Jumia. Yeah, so hii pia zinakusaidia kupata watu wanakuja direct. Kuna kwamba mtu anakuambia nimeona your adverts mahali. So kupitia hapo unaanza kuzungumza naye kujua issue yake ni nini, so unamwattend huyo mtu. But also another way on how to get customers, you need to ask for referrals. Kama una mahusiano mazuri na mteja wako, mteja wako anaridhika na huduma yako, akapata good service, akapata good results, ni rahisi yeye kurecommend kwa watu wengine. Na hawa watu ambao wanakuja, most cases huwa they don't want more information simply because mtu ambaye amewaambia amesifia your service, so automatically huyo mtu anakuwa anataka your service. So you have to create good relationship na your customers. Don't run away from your customers. Kuna watu unakuta labda mteja ametumia products hajaona results, so wewe unamkimbia mteja au unamblock au you don't respond. Hapana, you need to face whatever is coming along the way, sababu at the end of the day unabidi mueleweshe. Okay, it depends na wewe namna gani umemwendea mteja kutoka mwanzoni hajaona matokeo, lakini it doesn't mean kwamba the products are not working. Pengine labda issue yake ni ya muda mrefu na yeye ametumia products za muda mfupi. Kwa hiyo unabidi uface whatever challenges that zinakuja kwa mteja, usimkimbie mteja, kwa sababu ukikimbia unajaribia jina, but also you're destroying the company. Unaelewa? And the other thing, sorry. And the other thing I would recommend ni invest more on selling packages than a single product. Kwa mfano, if you're to sell maybe tooth gel, Aloe Lips, ili uweze kufanya 10cc utauza Aloe Lips ngapi au tooth gel ngapi? Ina maana you need to sell a lot of packages out of it, a lot of stock out of it. But just look for your Niche, naweza nikasema tafuta sehemu ambayo wewe umebobea au unataka kubobea and sell them as a package. Kwa mfano, kuna samples nyingi nyingi, unaweza ukauza bedroom pack, sawa? Kuna packages tofauti tofauti, kuna skin care, kuna C9 na nini, kwa sababu ukiuza as a package automatically pia the CC is higher. Kwa mfano kama bedroom pack ina 0.512, hiyo ni aloe vera gel, nimechukulia mfano tu aloe vera gel, Vitalize, Multimaca, hiyo ina almost like 0.52. Sasa ili uweze kusmash, maybe ukasema mwezi huu nataka nifanye 5 tu kwa kuuza bidhaa. Sasa ili uweze kuuza hizo, fanya hizo 5, you need to get 10 customers from your ads or from your leads ambao unaonao ambao watanunua hiyo bedroom pack. So automatically hiyo itaenda 5.12 cc's. Lakini ikisema niuze Aloe Lips, itanihitaji niuze Aloe Lips nyingi sana ili niweze kufika hizo 5 cc. So kwa mtu ambaye ni level ya chini kabisa, ambayo ni assistant supervisor, anaweza akatengeneza profit nzuri kupitia bedroom pack ambayo ni almost like 110,000. Kama ukiwa na wateja 10 ambao kwa umenunua kwa mwezi, na maana hapo unatengeneza 1,100,000, for which at the same time umetengeneza CC nzuri, lakini at the same time umetengeneza profit nzuri pia. And packages ziko tofauti tofauti, it can be C9, labda kama umebobea kwenye weight loss, unaweza ka focus on weight loss, weight au skin care, Infinity, Sonia, ama joint pack, ama diabetic pack, ama prostate pack. Yani tafuta where you're good at, then focus. Unakuwa unajiknow, unajifahamu ile, unakuwa na knowledge kuhusiana na the product, lakini the knowledge kuhusiana na hiyo the issue you're dealing with, and unakuwa unaifahamu kiundani zaidi. So hata mteja anapokupigia simu, mtu ananunua package ya 300,000 au package ya 500,000, ina maana ume add value, umezungumza naye in such a way mtu anatoa hela yake, ameridhika na information ambazo umempa. So you need to find your own niche. If it is weight, if it is bedroom, if it is any, focus on it. Sio kwamba ukisikia huyu anauza hiki sana na unakimbilia kule, ukisikia hii anauza sana unakimbilia, hapana. Just look for at least una product tatu ambazo unaweza kufocus nako. Kwa mfano kama mimi nimefocus na weight, na sorry, nimefocus na prostate pack, joint pack na bedroom pack. Those are my three package ambazo naziuza most cases. So wewe mwenye binafsi unaweza ukatafuta where you're good at, then focus on it. And hizo ni samples tu za package ambazo unaweza uka deal with, which is good. CC ni nzuri, profit pia ni nzuri. And sasa, what are the benefits of you building 10cc? Inakusaidia sana kuweza kufika malengo, kwa sababu kama ukafanya 10cc na ukawa na another non-managers in your team, inakusaidia kuweza kufika malengo ambao umekuwa umepangilia kwa smash mwezi huo. Kwa mfano kwa mimi kupitia hizi kufanya hii 10cc, na of course mimi huwa my aim is not only 10, I always aim more higher. Naweza nika aim 15 lakini nikaishia kwenye 10. Always aim more higher, kwa sababu ukifocus na ile 10 you go less than that, but if you focus on more you might end up on somewhere. Wanasema shoot to the moon, ukifall una fall kwenye skies. Sio una focus kwenye 10 unaishia kwenye 5. You can even stretch yourself. Kama sasa hivi wewe una uwezo wa kutengeneza 5 cc, why don't you challenge yourself? Mimi I will not do 5, I'll go for 7. Baada ya 7 ukaenda 10. Kama una 0 cc's leo jistretch, wasema mimi kabla mwezi hujaisha au hatujamaliza mwaka nianze na CC, at least system yangu ina CC 2. You can do that, it is possible. Mimi I once did nishafanya CC 3 kwenye single day au CC 4 kwenye single day. So it's possible. So kwa mtu ambaye ana zero leo anaweza akapangilia akasema mimi mwezi hujaisha lazima nianze mbili, at least nifunge na mbili. Then the next month, since you did two, you double what you did last month. Baada ya two unaenda four, then unahivyo unaongeza unaongeza as time goes. So with me ilinisaidia sana. Nilikuwa nimejiwekea lengo la kununua plot. This was lengo la last year. So I've been paying for the plot. Nimekuja kumaliza at the mid of this year. Kwa hiyo nikawa nimemaliza kulipia plot yangu. So I also have a plot kwa kupitia tu kwenye masuala ya sales. So I used to save some amount of money every month. But also ikanipa uwezo kuweza kusmash kununua gari. Ilikuwa ni lengo langu la mwaka jana pia. Yeah, so everything is possible if you decide. And also kumbuka unapopanga kufanya hizo 10cc inakupa uwezo pia kumove level.
So kama wewe ni assistant supervisor leo hii, unaweza ukajiwekea lengo, mimi nataka niwe nafanya hizi 10, lakini utajikuta automatically out of 10 pia umeweza kumove level, maybe it's supervisor or you want to go for assistant manager, or if you're not, you aiming for a manager. So hii pia inakuwa inakusaidia sana kuweza kumove level, lakini pia inakusaidia kuweza kuqualify team incentives. Viongozi na kiongozi wangu alitupa incentive kwenye team and that was I think ilianza 2020 kwenda 2021. So mimi nilifight. Nakumbuka my phone ilikuwa ina issue, nilikuwa natumia iPhone 6, I remember, na nakumbuka tu kuna siku tu ili smash from nowhere and my phone ikaharibika. So I was looking for a way to buy a phone, but I never wanted to buy a phone by my money. So my upline akameweka incentive kwenye team kwamba ukismash this CCs ndani ya duration ya miezi 5, miezi 6, I think it was 6 or 5 months, you utapata simu ya bure. So mimi I had to fight. By the end of the day, wakati nafanya hizo CC, of course nilikuwa natengeneza hela, lakini at the same time lengo langu lilikuwa ni kuweza kuismash hiyo incentive ya simu. Lakini pia kupitia hiyo ikanipa uwezo pia kuweza kusmash trips ambazo hizo kuna Dubai ambayo tumetoka tu juzi juzi, kama Enos ametoka kuzungumzia hiyo, lakini automatically pia ikanisaidia kuweza kumaliza my position ambayo ni manager position ambayo nimekuwa nikipigania for almost like 7 years now, lakini namshukuru Mungu I was able to smash it. Yeah, so with me hii 10cc, it's a journey ambayo nilianza nayo 2 years ago. I decided kwamba mimi biashara yangu nitajitahidi niwe na operate ndani ya 10cc. Of course kuna miezi ambayo vitu vinaweza visiende sawa, challenges zikatokea, CC zikadrop, lakini you need to stick to your lengo no matter what, whatever is going on the way, whatever challenges zikatokea, lakini unabidi ushikilie lile lengo lako until you make it. Yeah. So yeah, that's the phone ambayo nilikuwa nimeweza kusmash na also ikanipa uwezo wa kuweza kumove level manager, lakini there are things that you need to have ama work on. Kama you're going to start or you want to start building a business and operating 10 cc's, wewe binafsi you need to have your own stock. Hii itakusaidia pia kwa new people ambao wanakuja, they are interested in doing a business, pengine hawana stock, I mean hawana hela ya kuanza biashara, kwa wana run kwa kupitia matangazo, ambayo matangazo wewe kama kiongozi inabidi umsaidie namna gani anaweza akazungumza na watu wake. So kupitia hiyo unaweza kushangaa downline anakuambia, "Leader, kuna mteja anahitaji package." So wewe as kiongozi you need to make sure at least have a product stock. Kama utakuwa uko vizuri at least not less than 2 cc's. Kama ni vibaya unaweza at least ukaenda up on 1 cc, lakini jitahidi kama you want to operate on 10 cc you need to have your stock, kwa sababu kuna siku kama hizi za holidays ofisi hazijafunguliwa ama weekends ofisi haiko wazi. Are you going to tell your customers, "Wait till Monday, nikipata ofisi ikifunguliwa nitakununulia package yako"? No, you need to have it. If you want to operate in 10 cc, you need to have your own stock. Sawa? But make sure when you sell, don't use all your profit, kwa sababu kuna watu wanapata challenges ya akishauza tu, kwa mfano ameuza bedroom pack 110 ametengeneza kwa assistant supervisor, anaenda anatumia hela yote, anasahau kuinvest back kwenye biashara yake. Kuinvest back, unaweza ukainvest either ume add up one product extra, labda kwenye mteja amenunua package ya bidhaa tatu, lakini wewe ukaongeza one product extra, ile itakusaidia pia kuwa na stock yako. Of course unaweza kawa ni ngumu kwa wewe kununua stock moja zote kwa wakati, lakini unaweza kawa unanunua moja item moja moja kila unapouza. Lakini pia make sure kwenye hiyo profit unaotengeneza, make sure unatenga hela ya kuweza kurun matangazo yako, either ni kwenye kuprospect, either ni kwenye kuuza. Tunajisahau sana, na hii unakuta watu wengi, mtu anafanya 5 cc au anafanya 4, the next month anakuwa hayuko consistent. If you want to be consistent with doing your CCs, either ni 5 or 10 every month, you need to invest back into your business. This is the sacrifice that you need to make. And the other thing, jitahidi sana kama unaweza uka break your 10 cc's into 4 weeks, labda ndani ya mwezi na wiki 4. So unajiwekea kichwani kwamba katika hii miezi wiki 4, kila wiki Nitapanga nifanye 2.5 cc's. So unajipa stretch kwamba wiki hii lije jua ije mvua, either umesponsor au umeuza, lakini system lazima isome 2.5. Na usipofika hiyo lengo, unaweza ukajipa punishment, any punishment. Like me sometimes nasema I will not eat unless I sell. Kwa hiyo ni kama punishment najipa mwenyewe. So mimi inabidi nipambane mpaka niuze niende kula. Inatokea sometimes unajipa punishment. Lakini pia unaweza ukapangilia, jitahidi sana mwanzo wa mwezi, jitahidi kama unataka kufika hii smash hii 10 cc without stress, without you buying stock, labda ukasema nanunua tu na invest langu nanunua stock ya 10 cc. Hapana, don't do that. Unaweza ukajiwekea na target kwamba mpaka tarehe 10 ya mwezi nimefanya cc 2. So hii pia itakusaidia katikati ya tarehe 15 unakuta tayari umeshamaliza 4 yako mapema, or even you have gone beyond that. So unajikuta hii 10 cc unaweza ukaismash even end month. Yani kama end month unakuta end month cc zinazokuja zinakuja tu automatically. So unajikuta unaenda more than 10, maybe 15, au ukaenda hata 17 or 20, depends. Lakini jitahidi sana u break down kwa design hiyo, kwa sababu if you don't do tracking kwa design hiyo, it will be very tough for you later on kuweza kuimaliza hiyo CC zako 10. Then you need to set your mind kama kila siku ni end month. I normally see a lot of people ikifika end month ndio wanaweka nguvu nyingi kwenye kazi. Mwezi ukianza we get settled, yani like we are being relaxed. Now in Forever, mimi binafsi nimejiwekeaga kila siku ni end month. Every day is an end month. So ndo maana unanikuta hata tarehe 1 mwezi umefunga leo, kesho the next day I will not relax, I will proceed. Kwa sababu remember muda unaenda. If you don't work on those things mapema, at the end of the day itakucost mwishoni. So you need in your mind, you need to set it kwamba every day is the end month. Zile nguvu ambazo unaziwekaga mwisho wa mwezi kupush CCs, inabidi uzipush, ujiwekee mentality unazipush mwanzo wa mwezi. Ikifika mwisho wa mwezi, you have no stress. Don't wait until the last week of the month ukaweka nguvu nyingi kwenye kupush hizo CCs. So you need to set your mind kwa design hiyo, itakusaidia sana kuweza kusmash malengo yako mapema. And the other thing I can advise based on hizo kufanya 10 cc's, you need to have a belief. Yani kuwa na imani ni kitu muhimu sana. Kuna watu hawajiamini, they feel like they are failures au hawawezi, ama hizi 10 cc za watu fulani. I was once there. Kuna kipindi nilikuwa sifanyi 4 way back. 2 cc it was very tough. 4 cc nilikuwa naona ni ya watu kama vipanga darasani na vitu kama hivyo, lakini that was the wrong mindset for me. So I had to believe in yourself. I had to believe on myself kwamba I can do this na inawezekana. And the other thing, you need to believe on the products. Kuna watu hawana imani na products, anamuuzia mteja lakini yeye mwenyewe anakuwa na sita sita kama hizi mteja hizi products zitamsaidia au hana. Kuna watu hawana imani na kampuni. Yani you need to have the belief on yourself, on your products and also the company. Itakusaidia sana kuweza kusmash malengo yako. And also you need to have discipline. Kuna watu wana treat biashara zao kama hobby, like atafanya leo biashara, kesho hafanyi, anapumzika, ataendelea kesho kutwa. Sasa this is not a hobby. Remember, this is the business like any other business. Assume Mangi na duka lake angekuwa analifunga, anafungua leo, kesho anafunga, kesho kutwa anafungua. No, you need to treat it daily basis. Discipline lazima iwepo. Assume this is a job, umeajiriwa, hauendi kazini. Leo unaenda, kesho hauendi, kesho kutwa unaenda. So you need to have that commitment. Yani it treat kama umeajiri in your mindset. Of course hujaajiriwa, you're free to do anything, your own boss, lakini you need to treat it that way. Kwa sababu usipo treat kwa design hiyo, automatically utavuna unachokipanda. Utaona kama biashara yako haiendi, maybe somebody, kuna watu ambao they are lucky on this business, you're not lucky. It's not about being lucky. It is discipline. Discipline ni lazima sana. And the other thing, you need to be consistent. Do your business on daily basis. I know in these holidays, kuna watu they got relaxed na business, wamejipa holiday. Lakini trust me, if you do it in that way, itakudrain back, yani mpaka uje urudi kwenye mstari utakuta wenzako wamefika mbali. So jitahidi sana uwe consistent na biashara yako, lakini it's not a matter of being busy. Kuna watu wanakuwa too busy the whole day, anashika simu, hafanyi chochote, anaingia Instagram, anatoka, anaingia Instagram. Make sure katika siku zako plan ya siku, you need to be productive. You need to do those productive activities. Unagusa biashara yako kwenye upande wa kurecruit, lakini unagusa biashara yako kwenye upande wa kuretail. Jiwekee seven your plan ya siku kwamba asubuhi unavyoamka unafanya A, B, C, D. Sawa. So ikiwezekana, ili uweze kufanya hivi vitu mapema, jitahidi pia uwe unaamka mapema ili uweze kufanya vitu mapema, kwa sababu our brains are so fresh in the morning. If you get relaxed ukasema mimi nitafanya mchana, mchana itafika, you go to eat, jioni hiyo itafika, usiku utasema iko busy. Unasema the whole day I've been busy, but you're not productive. So you have to be productive in your business and be patient on the results. Yani this is the most thing most people wanashindwa kuvumilia matokeo. Kuna watu wanafanya kitu fulani expecting results the next day. Haitokei hivyo. Whatever you're going to do right now, hizo generating activities, wewe jiwekea, ipo siku utavuna unachokipanda. So umerun tangazo leo, jiwekee in your mind kwamba hawa watu ni kama mbegu umepanda, ipo siku unavuna. So unaweza usiuze huo muda, lakini ukaza ukauza muda mwingine. Kuwa mvumilivu ni muhimu sana. I know we are going through a lot of challenges. Sometimes umerun tangazo and you're expecting money kufanya vitu vyako na vitu nini, lakini vitu visiende kama ulivyokuwa umepangilia. Lakini uvumilivu, yani it's something that is very needed kwa sababu na sio kwamba Mungu anakuwa hatuoni, anatuona the way we hustle, lakini unaweza ukashangaa siku moja tu, maybe the whole week haujauza, you have done a lot of activities, you don't see any green light kwamba okay, nitauza au nita nini, wateja hawaeleweki, wanaweza kwa kuletea any challenges na ukaona, ah, mbona mimi mambo yanaendelea hivi, lakini trust me, inaweza ikafika siku, just one day, zile generating activities ulizofanya maybe the other week, matokeo yake kaja in a single day na ukajikuta in a single day umetengeneza a lot of money. So you have to be patient, be patient. Yani this is very important. And the other thing is you need to duplicate, sorry, you need to duplicate whatever you do to your team members, kwa sababu if you don't duplicate that, it will be so hard for your team. Of course, it's very hard kumjenga mtu. Hata kama una team member ambaye anatengeneza cc 2, anyway, just keep on helping this person, kwa sababu you never know, leo hiyo anaweza kaa anafanya cc chache, lakini baadaye ukajikuta anaanza kugrow kidogo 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 mpaka anakuwa ile 10, ukuta automatically anaanza kufanya 5, anaanza kuwa consistent na haishi 5 tu only, anaweza akaenda 7, akaenda 10. So hiyo ni muhimu pia, yani you need to duplicate whatever you do. In most cases, whatever I do on my clients, I duplicate on my team members what I do. Hii njia ya kurun groups nawafundisha, I'm also in their groups pia, naangalia wanachokifanya. Je, huyu mtu anaweza? Je, huyu mtu mimi nisipokuwepo anaweza kumattend mteja? So that's how it's supposed to go. Don't be you the superhero in the team. No, you need to teach them. Though it may take a while, wasiwe kama wewe, lakini as long as you're doing the work, helping them to achieve their goals, ipo siku nao wataanza ku smash hivyo. So duplicate whatever you do to your team members. And the other thing, you need to be ready to sacrifice your time. Yani hii sacrifice hakuna mjadala. Sometimes mimi I wake up early morning, narudi nyumbani usiku sana. It's not that I don't like to relax, lakini the things that I want, if I don't sacrifice my time right now, I will not reach those kind of goals. So I need to sacrifice a lot of things so that I can be able to smash my goals. Kwa hii hakuna mjadala. You need to be ready to sacrifice your time. And the other thing, you need to remember to pray for your business. When you wake up in the morning, pray for your business, pray for your team members, also pray for the customers. Kwa sababu you never know.
Kuna sometimes wateja anaweza kukwambia ile kucheki anahitaji package hii, then baadaye hasinunue. So unabidi pia umtangulize Mungu kuwaombea hawa wateja, whoever is going to come, let him buy. Also in your team members too. Not only team members, but also pray for your business to grow. And the other thing, this is not an overnight success. Yani hakuna kitu ambacho kinatokea magic kwamba ukifanya leo kesho utaona matokeo. Start where you are right now. Unaweza kawa na 0 CCs today, kesho ukaenda 1, other month ukaenda 2, una grow, una grow, una grow mpaka unakuwa kuna muda unafika biashara yako inaweza ikaanza ku kick off. Then sometimes biashara inaweza ika drop. Hiyo inatokea katika kila biashara, kuna ups and downs. So usio disappointed na matokeo, lakini as long as you're doing the work, kumbuka tu ipo siku utaona kile ambacho umekipanda. Hakuna mtu ambaye it's a miracle what. Hapana, it's just the hard work, mtu ana dedicate muda wake kwenye kufanya ile kazi ndio imemletea matokeo hayo. Behind every success there's a lot of disappointment, a lot of rejections, a lot of pain. Yani hivyo ni vitu ambavyo you need to go through. Hata mimi kuna times nilipitia changamoto nyingi tu, lakini haikunitoa nje ya mstari. I had to stick on whatever I wanted to do that time. So you need to be ready na hivyo vitu. Yani success bila hivyo vitu unakuwa hujakomaa, na hivyo vitu vinakutokea so that you can become a better person later on. Yani you become unstoppable. No matter what comes along the way, nothing can shake you. So leaders, this is not an overnight success. So anza kupanda mbegu sasa hivi. Unaweza usione matokeo this December, unaweza usione January, unaweza usione February, lakini as long as you're doing the work, yani wewe shikilia, just keep on doing the work. Unless maybe njia ambazo unazozitumia maybe zinaweza kaa unatumia nguvu nyingi, lakini maybe hazi zina yani like you're not doing it the proper way. So try check on everyone who is good at something else. Labda kama huyu yuko vizuri kwenye hiki, unataka kujifunza kutoka kwake, enda pale jifunza, usema ah, kumbe mimi nilikuwa nakosea ABCD. So unaweza ukafanya kwa design, lakini pia just remember, anza hapo ulipo, haijalishi una sisi ngapi sasa hivi. And remember, siku ambayo utapanda mbegu sio siku ambayo utakula matunda yake. So leaders, whatever you're going to invest today, or tomorrow, or this month, remember, ipo siku you're going to kuvuna ulichokipanda. Sawa? And the other thing I would advise kwa kumalizia, ni nashauri you should not give up no matter what, along, yani no matter challenges yoyote, whether you're broke, whether unakosa hela rent au unapitia wakati mgumu, usikate tamaa. Yani ipo siku utaona victory is coming into your corner. So never give up whatever comes along. Isikutoe nje ya mstari. Kama kunaona mahali ambapo they drain you back au kuna watu wanakudrain back, try and isolate yourself from those people. Kwa sababu if you don't do that, utajikuta unatoka nje ya mstari. So jitahidi sana, no matter what comes along the way, usikate tamaa. Hata kama umekuwa assistant supervisor kwa mwaka mzima, miaka 2, miaka 3, but as long as you're doing the work, matokeo utayaona. But if you're not doing anything, don't expect matokeo yatokee. So you need to fight whatever you're fighting for, or lengo lako ni kitu fulani. And kwa kumalizia, and I would ningependa kukaribisha if anybody has questions so that I can able to answer whatever you're facing, niweze kukusaidia ni wapi mahali ambako your business inaweza ikagrow. Karibuni. Leader Enos.
Yep, I'm here. Ngoja tusome maswali kwenye chat. Maybe wakati wana bring maswali kwenye chat, mimi swali langu la kwanza ni namna gani una balance recruiting na retailing activities. I know hiyo ni challenge ya watu wengi sana.
So wewe unaibalance vipi? Umeslot muda labda asubuhi mpaka saa fulani ni retailing activities, saa hii mpaka saa hii recruiting, ama what strategy are you using ili kubalance hivyo vitu viwili?
Okay, so maybe when I wake up in the morning, nikishaamka ile asubuhi, naweza nikaingia kwenye simu. Inategemea sasa na siku, sababu sometimes ukishika simu ndo unajikuta hata kwa kunyanyuka kitandani it's a problem. So huwa naingia kwenye Instagram, sababu labda kama hivyo nimerun ads. So nikirudi kwenye DM zangu, there are a lot of messages. So what I'm supposed to do is share the messages ambazo zitawafanya wale waje WhatsApp. And nikiingia pia kwenye WhatsApp nakutana na messages nyingi. So pia na huwa na respond. Then baada ya hapo natoka online, najiandaa if I can go to the gym. Baadaye tena I come back to my phone naangalia messages that I've read. Lakini most cases nikishatoka gym huwa napenda sana kuingia kwenye groups za wateja so that I can share something in the morning, sababu kumbuka it's a commitment asubuhi na jioni. So naingia kushare elimu na ile group asubuhi na jioni. Lakini apart from that huwa na wateja ambao ni wale ambao wakujirudia. Kwa kuna messages sometimes huwa nawatumia either ni kuwasalimia au na nini. So baada ya hapo nikiingia ofisini sasa, so naweza nikaa na respond messages ambazo zimekuja, lakini na balance. Napenda sana kuongea na wateja asubuhi, lakini asubuhi inaweza ikawa mida ya saa 5, kuanzia saa 4 mpaka saa 5, kwa sababu if you call asubuhi sana wengi wanakuwa wako makazini, then they are not settled. Kwa at least saa 4 saa 5 naweza nikaa na check na mtu kumjulisha kama naweza nikawasiliana naye, kumpiga simu direct, labda kama ni mtu akawa ametafuta individual. Lakini pia kwenye upande wa kurecruit kuna messages ambazo huwa zinakuja like mtu yuko interested anataka kufahamu zaidi kuhusiana na biashara. So I normally go there na kumuuliza kama naweza nikakupigia simu. So hapo pia inanisaidia, yani I have to balance. Though sometimes unakuta kuna upande ambao unafanya zaidi kuliko upande mwingine, pengine labda response huku ni nyingi sana kucompare na upande mwingine, so I normally stabilize kwa hivyo. Lakini pia jioni napenda pia kufuatilia wateja kwenye mida ya jioni, inaweza ikawa ni saa 11, sababu unakuta wengine wameshatoka makazini. I can make a call labda kumjulia hali, lakini lengo langu kwa siku at least I talk to 10 customers and also I talk to 10 prospects. Though prospects sometimes natumia njia ya audio sababu pia inakuwa inanirahisishia kuzungumza, kwa sababu unakuta mtu hayuko interested au hayuko sehemu nzuri ya kuongea, lakini anataka kufahamu labda kwa kupitia typing. So I cannot type a long text. What I do, I just send an audio. Hiyo pia inakuwa inanisaidia, lakini lengo la siku at least 10 customers then 10 prospects. Though kuna upande unaweza kawa imeenda zaidi kuliko upande mwingine. So that's how I balance it.
Okay, thank you. Nikusomee maswali kwenye chat, eh? Itakuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Okay, kuna mtu ameuliza video gani ambayo unaitumia kuprospect, ni ya kwako binafsi au it can be shared? I think anamaanisha kama ni ya mtu mwingine au ya kwako wewe binafsi.
Ah, okay.
Alafu okay, kuna swali lingine hapo kwenye kuboost matangazo, we unachagua kwenye kuchagua location unafanyaje? Maybe you can take those two.
Okay. Let me start with the last one. Okay, let me start with the first one. Amesema kwenye kuboost tangazo.
Yeah, no, the first one ilikuwa ni unatumia video ya kwako au probably video nyingine, alafu la pili ndo location unafanyaje?
Ah, okay. Kwenye upande Ah, okay. Video most cases natumia Enos. Enos and Wilbur.
Okay.
Lakini currently natumia ya Leader Enos ambayo ni ya Kiingereza, nimeitoa YouTube. Mimi prospecting zangu nyingi sasa hivi nazifanya kwa Kiingereza, yani like I phone na kwa Kiingereza. So natumia video ya Enos ya prospecting ya Kiingereza ambayo I think alishaifanya kwenye Zoom akaipost kwenye YouTube, so nime capture kule na share na watu kuhusiana na hiyo. Lakini kwenye upande wa location, kwenye prospect, I mean sorry, kwenye kurun matangazo ya wateja Location naekaga Tanzania only, lakini kwa kuprospect naweza nika decide labda nataka kujenga biashara yangu global nchi fulani, so naweza nikairun Tanzania na nchi fulani specific. Kwa hiyo
Okay, and then kuna mtu ameuliza njia gani nyingine unatumia tofauti na ads?
Maybe I can say face to face, labda nikienda mahali nimekutana na mtu naweza nikatumia hiyo, lakini mimi most cases ninafanya sana biashara yangu online. I used to do that sana offline, kuenda kwenye maofisi na nini, lakini nikaa najikuta yani natumia nguvu nyingi sana, sijui niseme kwa, nikaona nikatry na huko online, nikaona kwamba nguvu my results nyingi zinakuja online versus compare na offline, kwa nikaamua kuinvest, lakini pia hata face to face, kama nimeenda mahali nimekutana na mtu pia naweza nikapata namba ya huyo mtu, au nimekutana na mtu kokote, either kwenye lift, kwenye nini, nika exchange namba ya simu, whatever place.
Okay, swali lingine hapa ameuliza kwanza amesema asante sana kwa training nzuri. Mimi nina swali katika kurecruit unatumia akaunti yako ya biashara au ya binafsi?
Personal business, personal account, sorry.
All right, all right, all right, all right. And then all right, kiongozi, hivi unaposti tangazo maybe kama ni bedroom au C9 hivi, ni vitu gani ufanye ili uboost mauzo, kwa sababu wateja wanakuja wengi, lakini sio wote ambao watafanikiwa kununua?
Oh, okay. It happens hata kwa huku kwenye kurun tangazo kwenye bedroom, sio wote wanaokuja wananunua. Lakini sasa we depends na unaweka tangazo lako, target yako audience ni watu wa kina nani. Kwa mfano kama mimi nishafahamu product focus zangu ni tatu, so pengine nikirun joint pack, audience target yangu ni watu wazima, so sitaweza kuweka watu wa miaka 18, miaka 30. No, my target ni wale baby boomers miaka 50 au 45 na kuendelea. So wao wanakuwa ni target yangu. Kwa nini nimeweka wale? Kwa sababu wale najua wanajua umuhimu wa afya zao, na wengi unakuta wana shughuli tayari au labda wameajiriwa mahali au wamestaafu, wana hela zao, watu wazima fulani hivi, baby boomers. So wale ndio mimi wanakuwaga ni lengo langu. So unavyo run tangazo, target yangu ni hao watu. Though nakutana na watu ambao pia hawanunui, it's okay. Yani sio kwamba kila mtu anakuja anunua. Hata wewe unaenda dukani ukajaribisha nguo still usinunue. It's the same thing in any business. So wewe usikate tamaa, as long as you're adding value kwa huyo mtu, either anunue leo asinunue leo, anaweza either akanunua yeye baadaye ama akakulink na mtu mwingine. Just keep adding the value. Lakini pia you need to know kama focus yako wapi, yani kama hapo umesema C9 au bedroom pack. Mimi binafsi huwa si post products. Why? Kwa sababu I want to create curiosity so that that person can come via my WhatsApp. Akishakuja tayari mimi it's a deal for me, kwa sababu I'll know how to talk to this person, nitamsikiliza, nitajua shida yake ni nini. At the end of the day I will recommend kulingana na maelezo ambayo tumeongea. Na even sometimes I even don't mention the product, kwa sababu kuna wateja wengine hawahitaji kujua aji na nini ndani au na nini. Yeye amekuja nia yake wewe kuweza kumsaidia aweze kusolve issue zake. So wewe kama kiongozi inabidi pia ujifunze unachoenda kuzungumza. If kama focus ni C9, fahamu like what are the challenges. And also the other way that I use, me most cases huwa naweza nikasema muongo mweupe fulani hivi nautumiaga kwa wateja. Yani usipomtishia huyu mteja like kumtishia kuhusiana na labda changamoto yake fulani, this person will not make purchase, kwa sababu anaweza akakwambia subiri mpaka end of month au subiri siku fulani. Unabidi umpe uone kwamba if you don't take action mapema hii, just get ready, huko mbeleni gharama ya kusolve issue yako itakuwa imeongezeka. So mtu anaona kwamba ah, kweli anaweza kukwambia ah, nitanunua siku fulani, lakini atakupiga tu simu baadaye, nimeamua kununua mwenyewe. So you need to create your technique fulani hivi ya kumfanya yule mtu afanye maamuzi. Though hata mimi nakutana na watu ambao hawanunui hapo hapo, na pia nakutana na watu ambao naongea nao hata dakika 10. Huduma ambayo umempa mtu, hata ukimwambia package 500,000, 600,000, 700,000, ananunua. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lake.
Okay, thank you, thank you, thank you. Uzuri kama mtu akiwa ana kiu cha kutaka kufahamu zaidi atakutafuta inbox. Haina shida kabisa, majibu yameenda vizuri kabisa.
Let me go, baadhi ya maswali naona kama vile yanajirudia kidogo. Okay, kuna mtu ameuliza katika ads kuna umuhimu wa kuweka interest?
No, utakuwa umejifunga.
All right, thank you so much. All right, ngoja napita kwenye maswali haya chapchapu. Mwingine ameuliza ushakutana na kesi ya mteja ambaye ameshatumia product na haikumsaidia na ulisolve vipi? Je, ulifanikiwa kumrudisha kwenye line? All right.
Yes, nimeshawahi mara nyingi tu unakutana na watu kama hao, nimeshatumia package yenu sijaona matokeo, so I normally ask that person shida yake ni nini na package aliyopewa ni ipi. Kwa kumsikiliza anaweza labda kaa aliambiwa kitu fulani, labda akitumia hii package labda ataona matokeo ndani ya 2 days, and most of FBOs wanafanya hivyo, wanamwambia mteja ukitumia package hii the next day or within one week utaona matokeo, for which hiyo inakuharibia, sababu huyu mteja asipoona matokeo mazuri atakukimbia kwa mtu mwingine. So you need to unavyomweleza, just be honest na umwambie ukweli ili mtu ajue.
Okay.
Na mimi wa sometimes I apologize on behalf ya huyo mtu aliyemhudumia, kwa sababu kumbuka amechafua kampuni, it's not ye mwenyewe but kampuni nzima, mnaonekana wote mko hivyo. So I apologize on behalf on that person, lakini pia najaribu kumwelewesha kwa nini matokeo yana delay kutokana na issue ya mtu na hivi na hivi. So at the end of the day mtu anakuelewa, anasema asante kwa maelezo, umenipa huduma nzuri, so I think I will order this package again, lakini nitampa package kulingana na maelezo atayonipa. And don't cram. Kuna watu wana cram kwamba mtu wa masuala ya nguvu za kiume lazima ampe aji maka. Mpe mtu kulingana na maelezo aliyokupa. Sasa wewe kama umefocus on bedroom pack, you need to understand it well. I think leader nitakuwa nimejibu swali.
Okay, thank you, thank you. Kuna mtu hapa ameuliza yeah, okay, hili nafikiri jibu ni obvious. Ameuliza groups za WhatsApp unaongelea ni broadcast au groups? I think unamaanisha groups, si ndio eh? Normal groups zile tano zile za targets ya tano za 250 ama ni broadcast?
Ah, okay. I would recommend don't use broadcast kwa sababu broadcast watu wanaokuja kwa njia ya WhatsApp directly, not in groups, wengine wanakuwa wengi hawakusave. They don't save, they just come straight. So wewe umewasave and expecting ukituma zile messages zitawafikia. Broadcast kama yule mtu hajakusave, zile messages haziwezi kumfikia at all.
Okay.
Na also sometimes inaonekana kama spamming, like WhatsApp anajua kama this person is trying to spam. So I would recommend don't use hizo broadcast. Lakini ni groups za kawaida. You create your own group. You can call it any name, labda afya mwanaume, afya joints, afya anything. And keep it in group pale mwanzoni.
All right.
I think kuna sehemu ya kuandika hiyo group lako linahusika na
Okay, kuna mtu ameuliza pia swali hapa kwenye ads kwamba una prefer ile ad yako video ndo iwe inaongea na wateja au caption?
on, yani as in kwenye kupost ads ya
Yeah, I think ukiwa unataka kuboost pale, yani kwamba I think maybe swali lake anamaanisha what is more important, caption ndio hiyo inamvuta mtu au uweke video ambayo yule anayeongea pale kwenye video inamvuta mtu.
Ah, okay, mimi kwa video sijawahi kuitumia sana. I normally create my own posters. Unaweza ukatumia hizi Canva ku create a very attracting poster ambayo ile poster ina kichwa cha habari kizuri cha kumfanya mtu akutafute. Yes, you can do that.
Sure. Okay.
Yani lengo ni ku create curiosity that person to check on you. Don't display everything on the poster. Ni sawa na magazeti, ukienda sehemu vituoni pale unauza magazeti, they write headlines za kumfanya mtu anunue ile gazeti. So the same case kwenye poster. Create a very nice poster in such a way kumfanya mtu avutiwe na kile kitu ambacho umekipost. Ataona this person is very professional.
Okay, thank you. Alright, kuna mtu ameuliza ukiboost pale kwenye post yako watu wanaouliza bei pale pale kwenye post unawajibu pale bei ama unawafuata inbox probably.
Okay, so mimi most cases mtu akiuliza bei either ni kwenye post au kwenye magroups pia you find people asking you how much is the price. Mimi I normally kuwajibu kwamba price inatokana na changamoto yako. It's like going kwa daktari alafu ufike umuulize daktari, nahitaji kujua price ya tatizo langu. Daktari hajakusikiliza.
So prices huwa I mention baada ya kukuattend, listen to your problem, that's why I mention. Usikimbilie kutaja price, kwa sababu unaweza kukimbilia kutaja price, lakini kumbe yule mtu ana issues ndefu, na kupitia yule mtu labda ungeuza hata vitu vya 500,000, 600,000, lakini wewe umekimbilia kusema Multimaca ama Vitalize. So you're losing, unapoteza hela pia. So just lenga ku add value, fahamu yule mtu issue yake ni nini. At the end of the day mwambie kulingana na hii issue package yako ni kiasi fulani. Na mimi most cases naandikaga packages kwa njia ya mfumo wa tatu. Naweza nikataja labda package, kuna package ya 455,000, kuna package 380,000, kuna package labda ya 295,000. They tell you what is the difference. So you explain kwa nini atumie 455,000 na kwa nini asitumie package ndogo. Kwa kuna watu ambao anaweza kaa ndio hela anayo, lakini tu ubaili akataka kununua ile ya chini zaidi, lakini ukimwelewesha that extent anakwambia mimi nataka ile kubwa.
Okay.
So mimi sikimbilii kutaja prices kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwingine ameuliza hujawahi kupata mteja akaja katika group na akasema ametumia bidhaa na hazikumsaidia ikasababisha kuvunja wengine moyo katika group ambao hawajanunua? How do you solve that? Au mtu akinunua unamhamisha group?
Hapana, wala usimwondoe, you need to face whatever has come, kwa sababu kumbuka kuna watu wana view pale, anaangalia respond. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujibu. Unaweza ukajishusha kidogo ukamwambia pole sana, ulitumia package gani, labda package yako ya muda fulani, unamhoji pale ili kuna watu pia wanasoma. Kuna mtu mwingine hawezi kununua mpaka asikie mwingine amepata feedback nzuri. Kwa hiyo wewe unabidi uface ile challenge whatever. Yani usibishane sana na mteja kwenye group kwa sababu unajaribia. Yani wewe jishushe, kama aliuziwa na mtu mwingine akona matokeo, then mpe pole, lakini mwambie utaratibu ulipo kwa issue yako ulipaswa kutumia package kwa miezi not less than maybe 3 months. So inakuwa kwa design hiyo, sababu ukifanya kwa hivyo wateja wanakuwa wanakuamini and even sometimes wanakuita madaktari au yani hivyo, yani unajenga bonds nzuri na wateja, lakini unatakiwa usikimbie, na wala mtu ukimuuzia usimuondoe, mwache aendelee kukaa pale kwenye group, kwa sababu anaweza akatoa feedback pale pia nzuri, watu wengine wakaona wakaamini, imani ikaongezeka, akanunua package kutoka kwako.
Okay. All right, all right. Naangalia baadhi ya maswali nafikiri katika namna moja au nyingine yamejibiwa katika training. Kuna ambaye ameuliza unawezaje kumfanya mtu anunue. Nafikiri kuna process zile ambazo amezielezea tayari Mage, lakini zinaanza kwenye mtu kwanza kufanya maamuzi ya kusema na kwamba mi nataka kumaster eneo fulani, na badala ya kutafuta kama shortcut fulani vya kuweza kufika kwenye kumfanya tu yule mteja aweze kununua zile bidhaa. So all right guys, mimi nataka tufike mwisho. Najua mambo ni matamu na najua kabisa tuna usongo wa kuendelea kuleta maswali mapya. Labda nijaribu kupitia kama naweza nikachukua labda swali moja lingine la mwisho. Alright, alright. Hii biashara kama mtu hajasoma mambo ya afya anaweza kufanya? Of course, hata Mage unayemsikia hajasoma mambo ya afya, mimi unayenisikia sijasoma mambo ya afya. Kwa hiyo inawezekana kabisa, muhimu ni kujiongeza, kujifunza zaidi na utakwenda vizuri kabisa. Alright. Unamvutaje mteja ambaye alitumia bidhaa kupata matokeo? Hilo ameshalijibu, unamsikiliza and then uweze kujua changamoto yake ilitokana na kitu gani, pengine akupata ambao ni sahihi na vitu kama hivyo. Alright. Mteja, kuna swali hapa, mteja wa nguvu za kiume anapokuja WhatsApp au unapompigia simu, vitu gani vya kwanza huwa unafanya kabla ya suluhisho na ni namna gani wewe unamclose huyo mteja? Mi nitaomba umalize na hilo swali la mwisho and then baada ya hapo tuta close meeting yetu officially. Karibu sana Mage.
Asante. So mteja wa nguvu za kiume amepiga simu. Nitajiintroduce, maybe atasema mta fulani na mimi nitajiintroduce. Ataanza kunielezea issue yake. So mi nitamhoji maswali machache, labda kama ana uzito kiasi gani, changamoto yake ya muda gani, labda kama ana background ya maradhi mengine huko nyuma alishakuugua, and baada ya kugundua na hiyo issue ametumia nini, atakwambia labda kama hajatumia chochote au kama ni mtu mzima au it depends. Sasa kuna mwingine vijana au unaweza ukauliza kama alishai kufanya masturbation huko alivyokuwa ujana. Those are the questions you need to ask, kwa Kwa sababu unavyouliza ndio vitakusaidia kujua huyu mtu unampa package gani kulingana na yale maelezo atakuwa amekupa. So at the end of the day utamsikiliza, spend more time listening to your client, usiongee sana wewe, na show some sympathy, yani kwamba you feel sorry kwa issue yoyote ambayo anapitia, na najua pia ina affect saikolojia, kwa sababu as you all know, kama mwanaume is not performing well, pia inakuwa ina affect, mtu anakuwa anapata stress, ina distract everything. So onyesha kama unajali. So at the end of the day yule mtu anaweza akasema, sasa dokta, tunafanyaje? Issue yangu ni hii, nimeshakuelezea na vitu kama hivyo. Lakini pia mi naweza nikamhoji vyanzo tofauti tofauti, labda kama hiyo nimesema uzito, alishawahi kujichua, ana background nzuri. So baada ya hapo una show sympathy, alafu sasa unampa conclusion kulingana na maelezo yako, labda mimi ningekushauri uanze kutumia virutubisho ili viweze kukaa sawa. Najua umekuwa affected maybe kwa hizo changamoto ambazo au vyanzo ambavyo amepitia navyo, labda amejichua au pia labda mwingine anakuta anaumwa kisukari. Kwa hiyo you recommend kulingana na maelezo atakuwa amekupa. Sasa wewe kichwani inabidi ucalculate. Kwa mfano, umemweleza mteja ana nguvu za kiume, lakini this person has diabetic pia. Kwa unajua kabisa diabetic ndio imesababisha tezi dume. Sasa wewe usikimbilie tu kumuuzia package ya nguvu za kiume, but you know the source is diabetic. So unaweza ukamwambia kulingana na hayo maelezo nyongeza, hii issue yako ya masuala ya nguvu za kiume imesababishwa na hiki kitu. Ina maana kama ukiweza kustabilize hii level ya sugar, labda ukatumia supplements za kustabilize level yako ya sugar, ina maana hata nguvu za kiume zinaweza zikakaa sawa. So me I would recommend utumie package ambayo inaweza ikabalance side zote mbili, upande wa sugar, lakini pia upande wa nguvu za kiume. So anaweza akakwambia okay, kwa tatizo langu labda package inaweza ikawa kiasi gani. So kama sijapiga kichwani kichwani, naweza nikamwambia okay, baba, naomba nikuwekee kwenye system invoice, alafu nakurudia. Ili kusolve hiyo itakusaidia pia kujua, kwa sababu kuna watu wengine tunaweza tukataja tu 400,000, lakini ukija kupangilia 400,000 haitoshi kwa hizo issue zake zokuwa na. So ili to be sure of what you're saying, unaweza tu ukamwambia kwamba naomba nikurudie baada ya dakika moja, nikuwekee kwenye system au nikuwekee invoice, alafu nitakupigia simu. So utapiga kumwambia kwa kulingana na package yako, kulingana na maelezo yako, package yako labda ni kiasi fulani, labda ni 500,000 au ni 600,000, lakini ukitumia 600,000 labda inaweza ikaua ndege wawili wakati mmoja. So mteja anaweza kumwambia, kwa sababu sometimes ukianza chini sana mteja anashuka chini. Ukianza 300,000 anashuka 150,000. Ukianza 600,000 au 700,000 anaweza akashuka hapo katikati kwenye 400,000. So anaweza kukwambia okay, mimi siwezi ku afford labda hii 600,000 au siwezi kuanza na kiasi fulani. Unaweza ukamuuliza labda yeye ametenga budget ya kiasi gani kuweza kuanza kutatua tatizo lake. Anaweza akakwambia labda 400,000. Unaweza kumwambia okay fine, kwa hiyo 400,000 sasa unaweza ukapata package, lakini since full package yako ilipaswa kuwa kiasi fulani, jitahidi ndani ya wiki 2 kabla hizi zingine hazijakwenda kuisha, huwe umemalizia zile zingine, yani kwamba amenunua package nyingine ili ifike ile complete. Hiyo itakusaidia kuliko kukimbilia kumuuzia bedroom pack, lakini kumbe anaishi masuala ya kiume. Lakini pia ni vizuri kujua background ya tatizo ya huyo mtu, kwa sababu mtu anaweza kawa na issue ya nguvu za kiume labda for 2 years or 3 years or 4 years, alafu expecting na akitumia package ya mwezi mmoja amesolve issue zake zote. So be honest from the beginning kwamba baba, kulingana na maelezo ambayo tumeongea kwa hii issue yako, ningekurecommend at least tumia package not less than 3 months kulingana na maelezo, sababu umekuwa na tatizo la muda mrefu and I don't know tatizo lako limekuwa kiasi gani, or you would need supplement kujazia pale mwili umepungukiwa. So mtu akilini mwake anaelewa kabisa, okay, nitahitaji kutumia package kwa muda fulani, either ni 3 months, not less than 3 months. Kwa hiyo hata ataponunua mara ya kwanza akaanza kuona nafuu, na jitahidi sana uweze kumfuatilia huyu mteja ataponunua package, basi baada ya siku chache jaribu kumfuatilia anaendeleaje, how is the progress. Wanakuwa yani wanapata imani fulani kwamba huyu mtu ananijali. It's not about selling, umemuuzia you disappear. Jaribu kumfuatilia, una create ile bond fulani na yule mteja, lakini at the end of the day anaweza akanunua akakutumia hiyo Na mi most cases kwa watu ambao sifahamiani nao, inategemea na mtu. Kuna mwingine ananiamini, anaweza akanitumia hela direct on my phone. Kuna mwingine anaweza kaa labda anatoa hela nyingi, kwa imani haipo, huwa nakwambia walipe kwa option ya kulipia kwa account ya ofisi. For which hiyo pia inakuwa ni nzuri sana kwa sababu mtu anaona kwamba this thing is very professional. So mi namwambia na kutumia account, utume kwenye account ya kampuni. Once you pay, just let me know and send me messages za malipo ili niweze kuhakiki kwa mhasibu. Kwa mtu anajua this thing is very professional, aone kama hii hela haijaja kwangu, imeenda direct kwenye kampuni. So atatuma, atakwambia hebu hakiki kwa mhasibu wako. So nitampa feedback kwamba okay, hela imeonekana. Okay, asante sana. Kwa mtu anakuwa kwa design hiyo, you doing it in a professional way, asione ni biashara ya yani you just after his money. Kwa hiyo kwa design hiyo mimi natumia wateja kwa hiyo style hiyo, how to close it. La pia lazima niwatishie, kwa sababu usipomtishia mteja hanunui. Yani kutishia doesn't mean, inategemea sasa. Kwa mfano kama mtu wa tezi dume, naweza kumwambia usipokuwa mwangalifu ujiandae ABCD, lazima zikusumbue, na hapo lazima tatizo litazidi kuongezeka na gharama itakuwa ni kubwa, au utaenda kufanyia operation, alafu ukishafanyia operation labda kwa tezi dume, what is next? So anaogopa. So yule mtu hata kama alikuwa hana mpango wa kununua kile kitu kwa wakati ule, lazima kitamuumiza kichwa, atakucheki, labda hebu niandalie ile package, I'm sending malipo. So that's how I close na wateja wangu.
Okay, thank you, thank you, thank you so much, leader. Nashukuru sana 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 kwa kweli, umetupa nondo za kutosha na umeshare vitu very very practical.